Basi asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana Babu wa Kivita na Historia ya Dunia, asante sana wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo. Tupo bado Mashariki ya Kati. Tupo bado Ulaya Mashariki. Tupo bado maalum kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa ili basi kuepuka kuishi maisha yale ya kuungaunga. Nirudi nyuma kidogo, watu wanasema kwamba juzi niliposti habari yenye kichwa kinasema kwamba Ibrahim Traore amepinduliwa. Niliposti habari ambayo nasema kwamba Ibrahim Traore amepinduliwa huko Afrika Magharibi katika taifa la Burkinabe ama Burkina Faso. Watu hapana, Mpoki, mbona kichwa cha habari umeandika tofauti hivi na hivi? Hapana, ni kweli sio kwamba nimeandika tofauti, ni kweli mapinduzi yalifanyika Burkina Faso, lakini mapinduzi hayo kwa bahati mbaya sana, kwa sababu ya uwepo wa Wagner na msaada wa jeshi vikosi tiifu vya kijana Ibrahim Traore, basi mapinduzi hayo hayakufanikiwa kabisa kumwondoa Ibrahim Traore madarakani. Wazungu huwa wakiondoka huwa wana tabia ya kurudi tena. Kitendo ambacho Ibrahim Traore alikifanya ni ujasiri mkubwa sana, na ni kama vile alikuwa amejitoa kafara kwa ajili ya Afrika nzima, kwa sababu kumfukuza Mfaransa, kumfukuza mzungu, mtoe kwenye migodi, mtoe kwenye ardhi, mtoe kila kitu, mfukuze kabisa mzungu aondoke. Ni wazi kwamba ni ujasiri mkubwa sana ambao tuna viongozi wachache sana, na wote waliofanya hivyo kwa kuwafukuza wazungu wote basi mwisho wa siku yaliwakuta ya kuwakuta, wengi waliuawa, wengine walipinduliwa wakafa. Viongozi, yani kiongozi yote ambaye alifukuza wazungu. Kwa hiyo Ibrahim Traore alifanya kitendo ambacho kinaweza kikamgharimu yeye katika maisha yake yote, umakini usipokuwepo, kwa sababu kumbuka kwamba tangu ameingia madarakani mwaka 2022 Ibrahim Traore amefanyiwa majaribio ya kuondolewa madarakani mara 9. Majaribio ya kupinduliwa, ya kuondolewa madarakani mara 9 kafanyiwa Ibrahim Traore, kiongozi huyu ambaye ameamua kurudisha heshima ya Thomas Noel Isidore Sankara huko Afrika Magharibi. Sasa lengo langu kubwa sio hilo. Narudi tu upande wa Mashariki ya Kati huko ambako tumeona, unajua wengi mnapenda kudanganywa, wengi mnapenda kusikia yale ambayo mnataka nyie msikie. Ndio tatizo inaanzaga hapo. Lakini tukiwaambia yale ambayo hamtaki nyie msikie, mnakasirika na mnaanzaga Mpoki umekengeuka. Mpoki bora uende ukalime bwana. Mpoki siku hizi uchambuzi umekushinda. Yaani mnataka tuwaambie yale ambayo mnataka nyie msikie. Lakini hamtaki tuwaambie yale ambayo tunataka sisi nyie msikie. Hayo mambo hamtaki kabisa. Sasa ni kifupi, mnafahamu kwamba jeshi la Israel linapitia wakati mgumu sana ndani ya Gaza. Jeshi la Israel linapitia wakati mgumu sana ndani ya Gaza kwa sababu makundi siku zote huwa ni bora. Makundi siku zote huwa ni mazuri sana vitani, yani usije ukapuuza makundi. Ni kweli Hamas wanafanya kazi kubwa sana ya kuwapunguza IDF. Hilo halina ubishi namna ya kupinga. Ni kweli kabisa Hamas wanafanya kazi kubwa sana ya kuwapunguza IDF, hilo halina ubishi wala amna ya kupinga. Lakini tukiangalia figures, achana Hamas, maana huku juu duniani mitandaoni huku wako watu wanafurahi tu kusikia Wayahudi wanauawa. Yuko mtu anafurahi kabisa kusikia Wayahudi wanauawa, ni sawa, ni vizuri. Na yuko mtu anafurahi kabisa kusikia Hamas wanauawa, yuko mtu anafurahi kabisa. Yaani wale Hamas na IDF wao wanapigana wao kwa wao. Na hapo hamna mshindi bado, sababu vita havijaisha bado. Bado wanaendelea kumalizana wao kwa wao, na Hamas hawana jezi. Kwa hiyo huwezi kujua exact wamekufa Hamas wangapi. Taarifa zilizopo wanasema wamekufa Hamas kama 10,000 mpaka sasa, na IDF wamekufa kama elfu Wasema 1000 kwenda 2000 mpaka sasa, ila majeruhi wa IDF ndo wengi, umefika kama majeruhi kama 6,000 hivi mpaka sasa. Lakini tuachane na hayo huku juu. Maana wengi mnapenda kusikia kwamba nataka msikie kwamba labda Hamas wanashinda. Ndio Hamas wanapambana vitani, wanawafundisha adabu IDF. Lakini je, hali ikoje huku kwa raia wa kawaida? Hapo ndo kimbembe sasa. Hapo ndo hamtaki kusikia. Hapo ndo hamtaki kusikia kwamba je, hali ikoje kwa raia wa kawaida? Hali ikoje ndani ya Gaza? Hapo ndo hamtaki kusikia kabisa. Mnataka msikie kwamba Hamas wanashinda, Hamas ina hivi, wako vizuri, wamesimamia ukucha, Hamas wanazidi kuwapunguza. Mnataka msikie hizo taarifa tu kwamba Hamas wanashinda, wamesimamia ukucha, Hamas wako vizuri, lakini hamtaki kusikia ule uhalisia wa vita. Ule uhalisia wa vita ukoje? Yani hali ndani ya Gaza, katika ardhi ya Gaza, hali ikoje? Hapo huwa hamtaki kusikia. Na mimi ndipo hapo nawaambia ili mfahamu kwamba mbali na kwamba mnafurahia kusikia Hamas wanashinda, wanawapunguza IDF, fahamu pia kwamba pia hali ya Gaza ni mbaya kabisa kuliko unavyofikiria, ni mbaya. Yani hali ni mbaya kabisa, yani hakufai. Yani huku chini huku wananchi wanateseka, wanahangaika sana huku chini. Kama nilivyowaambia kwamba ile nchi ile Gaza ile yenye ukubwa wa kilomita za mraba 365 imepigwa vibaya mno. Imepigwa vibaya mno, imepigika vibaya mno. Yani imepondwa pondwa kama chapati. Hiyo ni Gaza hiyo, imepondeka pondeka. Kwa hiyo hali ya Gaza kwa watu wa kawaida ni mbaya. Lakini kule juu Hamas na IDF, Hamas wameonyesha ubora mkubwa sana. Lakini Gaza haikuandaliwa katika mazingira ya kivita. Yani Gaza haikuandaliwa katika mazingira ya kivita. Vita vimekuja ghafla ndani ya Gaza. Na IDF wameingia ndani ya Gaza. Na vita havipiganwi kule Israel, vinapiganiwa ndani ya Gaza. Vinapiganiwa nyumbani kwao Hamas wenyewe. Umeona? Kwa hiyo on the ground hali ni mbaya sana. Wanawake, watoto, miundo mbinu, barabara, mahospitali, mashule kwa ujumla wake yameharibiwa kwa 70%. Yameharibika vibaya mno kwa 70%. Kwa hiyo ukiwa unawaza, unafikiria fikiria kwamba imepanda imeshuka, fahamu tu kwamba IDF wanapambana sana, wako vizuri, wanapigania ardhi yao, wanapigania uhuru wao, wanapigana na mashetani wa Kiyahudi ambao nao wanapambana vile vile. Niwaambia siku moja kwamba unavyoona Hamas wako vizuri, wamesimama, wanapambana, wako vizuri, wanamzuka, wana ile morali, wana mzuka wa vita na nini, hawarudi nyuma, wanapambana. Basi fahamu ya kwamba pia IDF pia wako vizuri na wenyewe pia wanapambana, japo katika vita athari huwa za pande zote mbili. Yani katika vita mnaga athari ya upande mmoja. Upande wa Gaza kuna athari kubwa mno, na upande wa IDF kuna athari kubwa mno, na usalama wa Israel umepungua kwa asilimia kubwa mno, na uchumi umepungua kwa asilimia kubwa mno. Japo juzi hapa kidogo tuliona kwamba Wizara ya Ulinzi ya Israel imeongeza bilioni 13 dola za Kimarekani kwa ajili tu ya Gaza. Juzi hapa serikali ya Israel imeongeza bilioni 13 kwa ajili tu ya Hamas, na mpango uliopo, mpango uko pale pale. Yani haijalishi Israel watakufa kiasi gani, wataingia hasara kiasi gani, lakini wameshaamua sasa kuingia vitani, wameshaamua sasa kwenda Gaza. Kwa Gaza inapigwa kwa kiwango kikubwa sana na Hamas wanapambana kwa kiwango kikubwa sana, lakini Gaza imeathirika mno. Huo ndio ukweli naokupa ufahamu kwamba Gaza imeathirika mno. Ukubali ukatae, unune uchukie, lakini huo ndio ukweli kwamba Gaza imeharibika vibaya mno Gaza kwa sababu ya Hamas, kwa sababu Gaza haikuandaliwa kivita. Gaza haikuandaliwa kivita, yani wananchi wa Gaza hawakuandaliwa kivita. Hakukuwa na akiba ya chakula, hakukuwa na akiba ya maji, akiba ya gesi, akiba, kwa sababu Gaza yenyewe hiyo Gaza unasikia Gaza, umeme Israeli, gesi Israeli, maji Israeli, chakula Israeli, yani internet Israeli, yani kila kitu watu wa Gaza wanategemea kutoka Israeli. Kinyume chake kila kitu watu wa Gaza wanategemea kutoka mashirika na misaada kutoka Umoja wa Kimataifa. Kwa hiyo Gaza haikuandaliwa, sizungumzii Hamas, nasema Gaza haikuandaliwa kivita. Hamas wamechokoza, lakini raia wa Gaza hawakuandaliwa nini kivita. Mwisho wa siku mambo yamekuwa ni tofauti na mambo yamekuwa ni magumu sana. Kwa hiyo ukirudi katika hoja yangu ya msingi kwamba Ukiona vita vinaendelea ujue kuna malengo. Vita nimeshazungumza mara kibao sana, mara nyingi mavita havinaga mshindi siku zote. Na vita hivi vya Mashariki ya Kati kati ya Israeli na Hamas ndo vimechangia kwa asilimia kubwa vikasambaa. Tumeona mpaka huku Wahuthi wakaingilia kati, wanashambulia meli. Wahuthi pia wanashambulia meli. Ni vile vile kama unavyosikia Wahuthi wanashambulia meli za Umoja wa Kimataifa, meli za Uingereza, meli za Marekani. Wanapiga kweli, wanazipiga vizuri sana, lakini tayari katika ukanda wa Bahari Nyekundu ipo ile mifumo ya ulinzi. Zipo meli vita za Marekani, zipo meli vita za Uingereza, vipo vikosi maalum kwa ajili ya kulinda meli za mizigo, meli za mafuta kutoka kusini mwa Asia ambazo zinakatisha katika ukanda wa Bahari Nyekundu kuelekea Ulaya. Ziko meli pale ambazo zimeweka ulinzi mkubwa kwa mashambulizi yoyote. Target yote ambayo inafanywa na Wahuthi, target yoyote inayofanywa na Wahuthi dhidi ya hizo meli kwa sasa hivi, target nyingi huwa zinagonga miamba, zinagonga miamba au mafanikio ni kidogo sana, kwa sababu tayari zile anti missiles zipo katika ukanda wa Bahari Nyekundu. Zipo katika ukanda wa Bahari Nyekundu. Kwa ngoma ni piga ni kupiga, lakini tayari kuna mifumo ya ulinzi ambayo iko pale inafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ndio ukisikia Wahuthi wako vizuri, ndio wako vizuri, wako vizuri sana Wahuthi. Yaani wako vizuri sana katika mambo yao, wanajitahidi, wanapambana sana, lakini tayari Marekani ameshaenda pale, Uingereza yuko pale, na Umoja wa Ulaya wanaingia pale siku zijazo ili kuweka ngome na ulinzi zaidi. Na tayari Wahuthi wameshatambuliwa kama ni kikundi cha kigaidi na Marekani na Umoja wa Ulaya wameshatambua Wahuthi kama ni kikundi basi cha kigaidi. Kwa hiyo mambo ni magumu. Unapoona Wahuthi wanapiga meli zile, usifurahie kwamba Wahuthi wako vizuri, Wahuthi wako vizuri. Ndio wako vizuri, lakini madhara yake unafahamu? Yaani madhara ya Wahuthi kushambulia meli zile unayajua wewe? Yaani effect yake, yani matokeo yake, unajua matokeo yake ni nini? Yani impact yake, what are the impact of the Houthi people, of the Houthi movement striking zile meli za mafuta, meli za mizigo ambazo zinapita kwenye ukanda wa Bahari Nyekundu. Je, madhara yake sasa kwa Wahuthi wewe unayajua? Maana kuna madhara kwa Wahuthi. Ndio maana alisema ile third law ya Isaac Newton kwamba in every action there is an equal and opposite reaction. And in every action maana ni force. There is an equal and opposite reaction maana ni force, kwamba chochote unachokifanya kina impact. Kina impact sawa sana nguvu uliyoitumia. Kuna mfano Wahuthi wanashambulia zile, pia kuna impact. Na mwisho wa siku sasa hivi Wahuthi wametangaza kushambulia kambi za Marekani. Sasa hivi hatua inayofuata sasa, Wahuthi wametangaza kushambulia kambi ya Marekani. Lakini vivyo hivyo usifikiri kila wanachokifanya Wahuthi basi ni Iran imewatuma. Hapana, ni malengo yao wao mpaka pale Israeli atakapoacha kushambulia Gaza, ndipo Wahuthi watakapoacha kushambulia meli zinazokatiza katika ukanda wa Bahari Nyekundu. Lakini je, Israeli na Marekani watawasikiza Wahuthi? Yani Myahudi aache kushambulia.